Unajua mwana CCM aliopigika anakuwa hakati tamaa wala hanuni. Leo msukuma hatari hapa. Hili ni jembe. Naamini sisi footballer tunaocheza mpira kuna kitu kinaitwa 442. Ukizitumia 442 vizuri, naamini Shauri Moyo inaenda kupaa. CCM oye! CCM oye! Tuwape mashirikiano, waendelee kutusaidia, lakini waendelee kuchapa kazi. Lakini tuna madiwani wetu wazuri wasikivu ambao wachapa kazi, naye dadangu Amina yupo pale, tunaye Sheikh Hassan mzoefu amerudi tena. Hawa ndio injili ya kuwasaidia wabunge na wawakilishi. CCM oye! Leo muda ni mchache, lakini niseme viongozi wetu hawa tutawapa kura zote, tunyoshe mikono kama tutawapa kura. Lakini waheshimiwa viongozi wetu na wananchi wa jimbo hili la Shauri Moyo, asante kwa kweli. Nachotaka kusema kwamba Dkt. Mwinyi amefanya kazi kubwa sana. Kwa mujibu wa katiba ya Chama cha Mapinduzi, katibu mwenezi ndio anayesemea ilani, ndio anayesimamia ilani, naijua ilani ndani nje. Kitabu chetu tuliomaliza ilani yetu tuna kurasa 303. Dkt. Mwinyi amepitiliza. Uongo uongo? Dkt. Mwinyi, Dkt. Mwinyi la. Kwenye ilani yetu kwenye elimu tulimwambia Dkt. Mwinyi ajenge madarasa 1500. Yeye katujengea madarasa 5000. Madarasa 5000. Hapo vipi? Lakini tulimwambia ajenge skuli kama 10 G+3. Amejenga skuli 61. Haijawahi kutokea. Sisi oye! Lakini kwenye miundombinu ya barabara na sisi tumepata jimbo letu. Barabara Mburuburini. Kweli kweli? Ilani tulimwambia tujengee kilomita 196. Dkt. Mwinyi ametujengea kilomita 1000. Tunataka nini? CCM oye!
Mimi kama mgombea na kama nitakufanikiwa kuwa mbunge wa jimbo la Shauri Moyo, lakini naamini wananchi wa jimbo la Shauri Moyo watanichagua kuhakikisha kuwatumikia. Hii ni mara ya pili katika kuomba kura. Niliwahi kuwa mbunge kipindi cha nyuma katika 2015 hadi 2020, lakini yako niliyofanya mengi, likiwemo kubwa ni kuanzisha jengo kubwa la ujasiriamali ambalo tulianzisha. Lakini sasa matarajio yangu ambayo nimeyapanga ni kama yale ambayo nilitokea nayo nyuma. Nyuma wakati nilikuwa mbunge niliweza kuhakikisha kama huduma ya maji safi ndani ya jimbo inatatuka kwa asilimia 99. Niliwahi kuchimba visima takribani visima 14, mpaka leo visima hivi vinaendelea kufanya kazi na vinahudumia wananchi wa jimbo la Shauri Moyo. Lakini niliwahi kuleta magari takribani 4, yakiwemo magari mawili ya wadi, lakini na gari moja la jimbo, lakini gari moja ni ambalesi ambayo inatumika mpaka leo ndani ya hospitali yetu ya JKU. Lakini kwa sasa mikakati yangu, wananchi wangu wa jimbo la Shauri Moyo wakinichagua kwa mbunge wao, nimejipanga kuwahudumikia kwa hali kubwa sana. Nimejipanga la kwanza, ikifika mwezi wa pili 2026, mwezi wa pili nimejipanga kuhakikisha kama naleta gari kubwa ambayo Kenta, aina ya Kenta ya shughuli za mazikoni ambayo nimejipanga. Gari hili lina gharama karibu ni milioni 60, kwa litakuwa ni gari la jimbo la Shauri Moyo, ni gari lao la watu wa jimbo la Shauri Moyo. Lakini kubwa ambalo nimejipanga na kuendelea kuhakikisha kutatua zile asilimia ndogo za maji zilizobakia, nimejipanga kuchimba visima takribani viwili ambao nitakuwa nimekamilisha idadi yangu asilimia yangu 100 ya jimbo la Shauri Moyo upatikanaji wa maji na vile visima ambavyo vimeharibika ambao lakini.
Kama mnavyofahamu kwamba moja katika kipaumbele cha serikali yetu kwa awamu hii ni kuwawezesha wananchi kiuchumi, na kwa bahati nzuri mimi katika jimbo langu zaidi ya asilimia 75 ni watu ambao wamejiajiri wao wenyewe, ni wajasiriamali. Kwa hiyo hivi sasa tayari Kuna kina mama zaidi ya 160 tayari tumeshaorodhesha, wameshajaza fomu, wakati wote wataanza kupata mikopo kwa ajili ya kuendeleza biashara zao. Kwa hiyo katika awamu hii tunakusudia kuongeza idadi ya wajasiriamali ambao watakaopata mikopo. Awamu hii wapo waliopata lakini hawakutosha, tunategemea tutaongeza idadi ya wajasiriamali ili kuhakikisha kwamba wanajiweza wao wenyewe kimaisha. Lakini la pili, kama nilivyoeleza kwenye mkutano, moja katika kipaumbele ni viwanja vyetu. Sasa hivi hatusemi tunaona choyo, lakini tunaona wivu wa maendeleo, kwamba tunaona viwanja vinajengwa vya kisasa, na huu uwanja wetu katika uwanja mkongwe katika huku ng'ambo ni huu uwanja wa Urafiki. Uwanja huu wakati unajengwa huku kulikuwa minazi mitupu, hata nyumba hakuna. Kwa hiyo sasa hivi ukiangalia uwanja umeshazungukwa na majumba. Nilimuomba Mheshimiwa Rais kama nilivyosema, amekubali kwamba uwanja wetu wataufanyia maboresho makubwa.
Naitwa Amina Juma Mustafa, ni mgombea udiwani wadi hii ya kwa Mtipura. Kwanza mimi katika harakati na mchakato huu wa kuomba kura au wa kuomba ridhaa kwa wananchi, moja kwa moja kipaumbele cha kwanza cha kwangu mimi kwenda kuwahamasisha wanawake ambao wako nyumbani tu wamekaa, wamekuwa wanawake wale ni tegemezi. Wanawake wale nahitaji kwenda kuwaamsha na kuanzisha kwenye vikundi ambavyo nitavishajihisha kwenda kupata usajili na kuingia kwenye mikopo ambayo ilikuwepo manispaa, lakini pia vile vile kuna mikopo ambayo inatoka kwenye serikali. Lakini pia vile vile katika mitaa yetu kidogo kuna changamoto ya usafi. Lakini pia nitashirikiana kupitia na masheha wetu pamoja na jamii yenyewe husika. Maanake jamii kama jamii kama haijawa tayari, kazi kidogo itakuwa ngumu. Nitawashajihisha na kuwa nao bega kwa bega ili twende tukashajihishe na tukajitahidi kuweka mazingira yetu yawe safi.
La usafi ili liende sambamba pamoja na kauli za Mheshimiwa Rais wetu kufanya mji wetu kwamba mji uwe mji wa kileo. Lakini la pili, kushirikisha umoja vijana na wajasiriamali mbalimbali. Nitajitahidi katika kila njia kuona kwamba katika wadi yangu kwa usafi unaendelea, vijana wanatumika vizuri, vijana wanajituma, wazee, na kuna mshikamano bila mpasuko wowote wa Chama cha Mapinduzi ndani ya chama, ndani ya wadi yangu.